Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku za hivi karibuni kumekuwepo na tetesi na taarifa ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii zinazomhusisha striker hatari ambaye anatumikia timu ya Orlando Pirates ya nchini Afrika ya Kusini. Mchezaji huyo amehusishwa zaidi kujiunga na timu za Tanzania ikiwemo vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu wa 2021 2022, sio wengine bali ni Young African Yanga Sports Club. Ni taarifa ambazo watu wengi wanazijadili hivi na vile, na wengine wakioji, je, itakuwaje mshahara ambao analipwa kila mwezi mchezaji huyu, lakini pia na ada yake ya usajili, kwa sababu imeonekana kuwa kubwa, kwa sababu Tanzania hapa tukiangalia hakuna mchezaji ambaye amenunuliwa hata nusu ya pesa hiyo. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanahoji itakuwaje Yanga kuweza kumsajili mchezaji huyo. Mchezaji huyo ambaye anafahamika kwa jina la Gabadinho Mhango. Gabadinho Mhango mwenye uraia wa Malawi ambaye alitamba AFCON 2021 ni mchezaji ambaye anawindwa vikali na timu ya Young African. Yanga kwa nini wanamtafuta Gabadinho Mhango? Ni uwezo mkubwa alionao na wanaamini kwa msimu ujao, ukiangalia msimu ujao Yanga wana probability kubwa ya kushiriki kimataifa, nikimaanisha klabu bingwa. Hata wasiposhiriki klabu bingwa basi wangeshiriki shirikisho, lakini kwa asilimia kubwa walizonazo wanaweza wakatoa ubingwa. Lakini pia na kwa sababu Simba bado wanazidi kupambana kimataifa, nina imani kuwa msimu ujao Tanzania kutakuwepo na nafasi nne za kimataifa, mbili shirikisho, mbili klabu bingwa. Yanga wanahitaji wawe na kikosi imara cha wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, ndio maana wanaanza kufukuzia saini za washambuliaji hatari zaidi. Tukiangalia kwa sasa wana Fiston Kalala Mayele, michezo 18, ana magoli 10, amesaidia timu kupata mabao 4, jumla mabao 14. So naweza nikasema kwamba Yanga Sports Club wanahitaji waongeze striker na winga mwingine. Yaani huyu ana uwezo wa kucheza nafasi mbili, Gabadinho Mhango. Anaweza akacheza kama striker, anaweza akacheza kama winga. Lakini akicheza kama winga anafaa zaidi. So upande wa Yanga wanahitaji mchezaji ambaye anaweza kucheza position zaidi ya moja. Utajiuliza kwa nini nasema mchezaji ambaye anaweza kucheza position zaidi ya moja. Ni kitu ambacho anakifanya Yanga. Angalia upande wa kiungo mkabaji. Kuna mchezaji ambaye anafanya vizuri Tanzania kama Yannick Bangala Litombo. Yani Yannick Bangala Litombo ukimweka eneo la kiungo mkabaji anafanya vizuri. Ukimweka eneo la mabeki wakati anafanya vizuri. So mchezaji ambaye anacheza nafasi mbili zaidi ya moja anakuwa ana option kubwa kwa kocha. Kwa sababu gani? Ambapo Yanga Sports Club wakimkosa beki wakati mfano Mwamnyeto au Dickson Job hayupo, basi Yannick Bangala anarudi nyuma anacheza kama beki wakati, alafu eneo la kati anaingia Zawadi Mauya, Khalid Aucho au Abubakar Salum Sure Boy. Lakini pale ambapo Bakari Nondo Mwamnyeto yupo, Dickson Job yupo na wote wako fiti, basi Yannick Bangala Litombo anacheza eneo la kiungo. Na sasa Yanga wanahitaji mchezaji mwingine ambaye anaweza kucheza nafasi mbili, anaweza akacheza kama winga na anaweza akacheza kama striker. Ndio uwezo mkubwa alionao Gabadinho Mhango, na bado pia ana experience kubwa ya michuano ya kimataifa akitokea Orlando Pirates ya nchini South Africa. Lakini pia AFCON ya 2021 alifanya poa akiwa na timu yake ya Malawi. Ni mchezaji ambaye anawindwa vikali na timu ya Yanga. Sasa baada ya tetesi hizi na taarifa kuwa kubwa sana mitandaoni na watu wakioji mshahara wake wa milioni 23 kila mwezi, Yanga watawezana? Na wengine wakadai kwamba hata ada ya uhamisho ni kiasi cha bilioni 1.9, yani ni takriban bilioni 2. Na Tanzania hatujawahi kuona kuna mchezaji ambaye amesajiliwa hata kwa milioni 900 bilioni 1. Itawezekana vipi Yanga kuweza kumsajili mchezaji huyu kwa ada ya bilioni 1.9? Mchezaji mwenyewe ameulizwa juu ya yeye kujiunga na timu za Tanzania, amesema yuko anamalizia mkataba wake na timu ya Orlando Pirates, so mwisho mwa msimu anakuwa amemaliza mkataba wake. Kwa hiyo kama kuna timu itamhitaji ataenda kuichezea msimu ujao. Kwa hiyo kwa sababu mkataba wake na Orlando Pirates utakuwa umetamatika, kwa hiyo msimu ujao akijiunga na timu hasajiliwi kwa ada ya usajili, anaenda kama free agent. Kwa hiyo anaenda bure, ila ni mkataba ambao utamridhisha yeye kuweza kusaini timu nyingine. Ni kitu ambacho kiko mezani, lakini pia naye amesema timu yote ambayo italeta ofa ambayo inaeleweka, basi yeye yuko tayari kuweza kuichezea timu hiyo, kwa sababu yeye maisha yake ni soka, hachagui pa kwenda. Kikubwa timu ambayo inaweza ikamsaidia Kuyatimiza malengo yake, na malengo yake sio kucheza Afrika, ni kucheza nje ya Afrika. Lakini kama kuna timu ambayo anaweza akaichezea na akafanikisha malengo yake ya kwenda nje ya Afrika, basi yeye hana shaka. Kikubwa makubaliano na ofa iliyoko mezani iwe ni yenye kuridhisha. Kwa hiyo Yanga wamepewa uwanja, ni wenyewe kumpa ofa ya kuridhisha ili msimu ujao Gabadinho Mhango mwenye uraia wa Malawi, striker na winga hatari wa timu ya Orlando Pirates nchini South Africa, kuona anajiunga nao. Ada ya mwezi milioni 23, ada ya usajili bilioni 1.9, japo msimu ujao ataenda timu yoyote kama free agent. Unahisi Yanga watawezana? Na unahisi ni kweli walikuwa na nia kabisa ya kumhitaji au ndo zile tetesi zilizoko kwenye mitandao? Usiache kusubscribe Bongo One Media kama ndo kwa mara ya kwanza umetembelea YouTube channel yetu, ili uendelee kupata habari zote ambazo zimejiri ndani na nje ya Tanzania. Taarifa hii umeipokea vipi na unamjadilije Gabadinho Mhango, uwezo alionao, lakini pia na kutafutwa na timu ya Young African vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania hadi sasa katika michezo 18 ambayo wamecheza wakiwa wamejikusanyia jumla ya pointi 18 na wakiwa wameshinda michezo 15 na wakiwa wamedraw michezo mitatu. Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.